Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo ni Jumatatu, ni siku ya mada kwa kina, na ikiwa leo ni siku ya maji duniani, tunakwenda nchini Uganda kumulika harakati za upatikanaji wa maji safi na salama na kilio cha wananchi, huku mamlaka nazo zikipaza sauti. Na kwa upande wa mashinani, rais wa mfuko wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD anazungumzia suala la umuhimu wa upatikanaji wa maji kwa kila mtu. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 22 mwezi Machi mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatatu, na leo ikiwa ni siku ya maji duniani, tunaelekea nchini Uganda kuangazia juhudi za serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata maji safi na salama, huku wananchi wenyewe wakielezea shaka na shuku kuhusu huduma hiyo ya maji, wakati huu ambapo sekta ya mafuta nayo inashika kasi nchini Uganda. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo ni siku ya maji duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema upatikanaji wa maji ni kinga dhidi ya maradhi, utu na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, na hasa panapokuwa na mzunguko unaosimamiwa vizuri wa maji ukijumuisha maji ya kunywa, usafi wa mazingira na kujisafi, maji taka na mambo mengine muhimu. Kupitia ujumbe wake maalum wa siku hii amesisitiza kwamba hebu tujitolee kuongeza juhudi za kimataifa ili kuhakikisha wote wanaweza kupata usawa wa rasilimali hii ya thamani zaidi duniani. Leo hii duniani kote karibu mtu mmoja kati ya watatu anakosa fursa ya maji safi ya kunywa, na kuna hofu kwamba ifikapo mwaka 2050 takriban watu bilioni 5.7 watakuwa wanaishi katika maeneo ambako maji ni haba kwa angalau mwezi mmoja kwa mwaka. Maudhui ya siku ya maji mwaka huu ni thamani halisi ya maji. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, UNMISS, umefanya warsha pamoja chini ya mwamvuli wa ushirikiano kwa ajili ya kuibuka na kujenga mnepo kwa ajili ya nchi hiyo. Warsha hiyo imefanyika katika miji ya magharibi mwa jimbo la Equatoria ya Yambio na Nzara na kuandaliwa kwa ufadhili wa UNMISS. Imewaleta pamoja wawakilishi vijana, wanawake, makundi ya kidini, viongozi wa jamii, jamii ya wafanyabiashara na wadau wengine kwa ajili ya kujadili mbinu kuhusu jinsi ya kujikwamua vyema na kuijengea jamii mnepo kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe, janga la virusi vya korona au COVID-19 na changamoto zingine. Wakati wa warsha hiyo ya siku mbili, washiriki wameibua masuala ambayo yanaathiri uchumi, ukatili wa kingono na jinsia, usalama na wasiwasi kuhusu masuala ya kiafya, moto wa mwituni, ukosefu wa uhakika wa chakula na rasilimali ili kukabiliana na majanga kama vichocheo vikubwa vya mizozo katika jamii zao. Na katika kuelekea siku ya utabiri wa hali ya hewa duniani hapo kesho Machi 23, shirika la utabiri wa hali ya hewa WMO limesema bahari huendesha hali ya hewa duniani na huimarisha uchumi na uhakika wa chakula, lakini mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri bahari na kuongeza hatari ya majanga kwa mamilioni ya watu kote duniani. Kauli mbiu ya siku hiyo ya mwaka huu ni bahari, mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Na kwa mujibu wa WMO, maudhui haya yanadhihirisha jinsi uchunguzi, utafiti na huduma vilivyo muhimu sasa kuliko hata awali, ikizingatiwa kwamba zaidi ya asilimia 70 ya uso wa dunia unazidi kuwa hatarini kutokana na matukio yanayohusiana na hali ya hewa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukrani sana Flora Nducha kwa habari kwa ufupi. Na punde basi tunakwenda mashinani kusikia wito wa IFAD kuhakikisha kwamba maji safi na salama yanapatikana kwa kila mtu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, hali kadhalika ukurasa wetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari zetu, na leo ni wasaa wa mada kwa kina. Na leo basi ni siku ya maji duniani, ambapo kwa mwaka huu wa 2021 kauli mbiu inazungumzia thamani ya maji kuliko pesa na pia athari za uhifadhi wa mazingira katika uwepo wa maji safi na salama, kwa kuzingatia kwamba maji ni uhai na rasilimali hiyo adhimu inazidi kuwa ndoto kwa wengi walio na kipato cha chini. Katika kuangazia basi ni vipi kauli mbiu hiyo inagusa wananchi, tunakwenda nchini Uganda ambako mwandishi wetu John Kibego amefuatilia kwa kina akiwa mjini Hoima kwenye mtambo wa maji wa Kirwa Buyamba.
Katika jiji la Hoima lililo nyumbani kwa watu takriban 200,000. Mtambo huu umetegemewa na wakazi wa mji huu kwa miaka mingi, lakini sasa ongezeko la idadi ya watu linafanya shirika la maji la taifa NWSC liongeze juhudi ili kukidhi uhitaji uliopo. Wakazi wa mji huu wameanza kujiuliza maswali mengi, mfano akiwa ni huyu hapa.
Kitu ambao mimi nasema na hii kitu ambayo iko ya muhimu, wale ambao watu wa National Water Sewage Corporation wanataka wapunguze bei ya maji. Maji iko kitu ya bure kenye Mungu alitupatia. Maji yuko uzima, unasikia? Kama mtu unachukua bei ya maji kuwa mbele, mtu anakosa kuwa na maji, kwa kweli ndio unachunga watu na maisha yao namna gani? Unaona, maisha ya watu iko maji na maji iko uzima. Hii vitu vyote vinatembea mbele, vinaungana. Na kwa hivi mimi naomba kwa hisani ati watu ambao wa National Sewage Corporation na watu wa umeme, kwa maana maji hawezi kuja kama bila umeme, na umeme waone umeme hapana enda kila saa kila saa. Juzi juzi hapa tulikosa umeme katika inamaliza kama wiki moja. Watu ambao kwetu kwa walianza fanya demonstration, unasikia eh? Ndio wakati umeme warudisha, ndio tulipata maji. Iko tulikosa maji siku 4 eh?
Kwako unayapata kwa shilingi ngapi?
Kila unit ama tuseme hapa watu wanajulikana kama jerrycan hivi, naelewa eh? Jerrycan natufaa inunue shilingi 100.
Pekee.
Kwa maana maji Mungu alitoa ya bure. Hawa wanatoa maji, hawanunue maji huko, isipokuwa wanatuweka gharama za kufanyisha naye mashini, mota ni nini. Hiyo ndio kitu peke yake. Wanatuuzia maji hapo ya bure.
Wanasema kwamba watu ndio wanapandisha wa vijiji kwenu huko. Hiyo umeme, hiyo mamlaka ya maji haigharimu hizo zote, inauza kwa shilingi 85 au shilingi 25 pekee.
Kama naona bili wanaleta kwangu, hata vile miko na nini na maandiko yao receipt wenye wanakatia sisi ambao kama unalipa maji
Shilingi ngapi kwa mwezi?
Iliko kama shilingi 60,000.
Labda unatumia maji mengi sana.
Sio kutumia maji mengi sana eh? Unafika jioni nafunga maji hawafanyise, unaongojea asubuhi nafungua, ukifika jioni unafunga maji, unafanyia kidogo kidogo hivi. Shida kabisa.
Meneja wa shirika la maji la taifa tawi la Hoima Bwana Tom Mbazira anasema unatambua changamoto zilizopo lakini hawajalala. Anasema kuna ujenzi wa hifadhi mbili za maji unaoendelea sasa na mradi mwingine maalum unaanza mwezi ujao.
This project will entail
Mradi huu utajumuisha upanuzi wa mtambo wetu wa kushughulikia maji ambacho pia kitatusaidia kuongeza wingi wa maji kutoka lita milioni 3 hadi lita milioni 7 za maji kwa siku. Tutaongeza pampu za maji na kuboresha kabisa mchakato wa kuhifadhi na kushughulikia maji hata kabla ya kuyasambaza.
Kuhusu bei ya maji,
Mtu anayekubali kuuza maji kwa umma hatarajiwi kuyauza kwa zaidi ya shilingi 50, ikizingatiwa kwamba sisi tunamuuzia kwa shilingi 25. Utakuta kwamba bei yetu ni nafuu na inawezekana.
Baadhi ya maeneo ya vijijini ambako mazingira yamechafuliwa mno, maafisa wa maji wanasema changamoto za upatikanaji wa maji zinazidi kuongezeka, kwani vyanzo vya asili vinaanza kukauka. Hiki kimedidimiza pia tamaduni na mapato yanategemea maji. Uganda inajiandaa kuanza kuzalisha mafuta, ambapo baadhi ya wananchi wanahofu kuwa utachochea uchafuzi wa vyanzo vya maji. Winnie Ngabirwe ni mkurugenzi wa shirika la kiraia la Global Rights Alert.
There are fears that our lake be polluted.
Tuna hofu kwamba maziwa yatachafuliwa pamoja na vyanzo vingine vya maji, kwani sekta ya mafuta hutumia kemikali nyingi, pia hutoa gesi chafuzi na kuchafua hewa. Maanake maji ya mvua hayatanyweka tena na hata yale ya ziwani. Jamii za walio masikini zinaweza kukosa kabisa maji ya kunywa.
Clean water for drinking.
Na kuzungumzia nauli za upatikanaji wa maji wakati miradi ya maji ya mabomba inasogezwa vijijini ambako watu walizoea maji ya bure.
That's a very good thing. But when you put a price to it and you
Ni vizuri kupanua mfumo wa maji ya mabomba, lakini yanapokuwa ya kuuza, ukasahau kwamba kuna watu wasioweza kupata pesa za kuyanunua na ukakosa kujali kuwatilia njia maalum yao kupata maji, inamaanisha hawatanufaika. Wanapaswa kuwa na kipato ili waweze kununua maji haya, lakini maji ni uzima. Usipowapatia maji, unawanyima uhai.
them life.
Mamlaka ya mafuta ya Uganda PAU inasema inafanya kila aliwezekanalo kuzuia athari za uchimbaji wa mafuta kwa mazingira. Je, uhifadhi wa mazingira una nafasi gani katika uhifadhi wa maji? Nelson Nsabimana ni mhandisi katika shirika la maji la taifa NWSC.
As you know that water sources don't start and
Kadri ujuavyo kwamba vyanzo vya maji havianzii au kuishia katika sehemu moja. Uwe mkazi wa kijijini au mjini, kuna mfumo huo huo wa maji. Mipango yetu ya baadaye ni kupanua huduma za maji kuondoka jijini kuelekea vijijini, na kwa hivyo tunapaswa kuhifadhi kila chanzo cha maji katika jamii kiweze kusaidia leo na hata kizazi kijacho.
generations.
Maji ya kutosheleza miji mikubwa hupatikana katika mito mikubwa na maziwa. Jiji la Hoima linaangazia mto Kafu.
Treatment plant at the River Kafu,
Kuhusu mradi wa mtambo wa kushughulikia maji kwenye mto Kafu, itakumbukwa kwamba mto Kafu hupata maji yake kutoka kwenye maeneo oevu yaliyopo, na kwa hivyo tunapaswa kutochafua maeneo oevu hayo yaliyopo na mazingira kwa ujumla. Bila shaka hiki kinahitaji ushirikiano wa wadau wengi, mfano wanasiasa na wataalamu na vilevile wanajamii. Itatusaidia kutunza vyanzo vya maji vichache tulivyo navyo.
say that we conserve them.
Shukrani sana John Kibego kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa basi ni wasaa wa mashinani, tuungane na rais wa IFAD Gilbert Houngbo na wito wake ili kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa kila mtu popote pale alipo duniani.
When we talk about the water crisis in a global scale, it may seem abstract and difficult to visualize.
Wakati tunazungumzia janga la ukosefu wa maji kimataifa, huenda isieleweke na ngumu kupata picha kamili.
So allow me to make a simple analogy.
Kwa hiyo niruhusu nitoe mfano.
Let us think of the water crisis in terms of our homes and neighborhood.
Hebu tutizame janga la ukosefu wa maji katika mazingira ya nyumbani na makazi yetu.
If the water supply to our own home fails, we will make it an absolute top priority to fix it.
Iwapo usambazaji majumbani kwetu ungekatika, tungefanya kipaumbele kuhakikisha umerejeshwa. Tutachukua jukumu wenyewe, tutawaita wataalamu na tutagharamia gharama yeyote ile kuhakikisha kwamba maji yanatiririka katika mabomba yetu, jikoni na bafuni kwetu.
We will roll up our sleeves, we will call in the experts, and we will spend whatever needed to be spent to make sure water flows into our kitchen and our bathroom.
Tunahitaji kufanya hivyo katika nyanja ya kimataifa yale tunayoyafanya majumbani kwetu.
We need to do on a global scale what we will do in our own homes.
Naam, shukrani sana Gilbert Houngbo kwa ujumbe huo mwanana kabisa. Na kufikia hapo nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku hii ya leo. Basi kutane tena kesho kwa habari zingine. Waweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Halikadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile kwenye ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.